Wa chama cha Roots Party George Wajackoyah hapo jana alizindua manifesto yake katika ukumbi wa KICC. Katika manifesto aliyoita Freedom Manifesto 10 Steps to Freedom, wakili huyo alitoa ahadi ambazo zinakisiwa kuboresha uchumi wa taifa la Kenya. Hata hivyo, manifesto hiyo ilipokea maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi pamoja na wachambuzi wa kisiasa ambao waliona manifesto hiyo kuwa yenye kutafuta umaarufu kutoka kwa Wakenya wala sio ya kuwapa Wakenya mwongozo wa kukomboa uchumi. Beatrice Watare anatueleza mengi zaidi.
Mbio za urais mwaka 2022 zimechukua mkondo tofauti na kuwa zenye ushindani mkubwa, huku mgombea wa urais George Wajackoyah akiangazia ahadi ambazo zimetokea kuwavutia Wakenya. Uhalalishaji wa kilimo cha bangi kwa madhumuni ya matibabu aliyosema itapatia Kenya trilioni 9.2 ilipokea maoni tofauti, huku wengine wakidai kuwa ni kiini cha mapato na wengine kusema kwamba ni chanzo cha maafa haswa kwa vijana wa taifa la Kenya.
World is hemp country. We are now producing and introducing a new tribe in Kenya known as the hemp tribe, where everyone will be proud of himself, everyone will be looking at each other, and they will be saying, we in Kenyanis, we are bound together by peaceful solution through the hemp, because it heals us, it brings us from mental slavery, and it also makes us strong in terms of economic earnings, so that we become number one economic earners in the world, since we are the first country in the world to produce the most powerful president on earth, Barack Obama.
Chama cha Wajackoyah vilevile kinaahidi kwamba Wakenya watakuwa na wiki ya siku 4 kazini, huku Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zikiwa siku za mapumziko. Mchambuzi wa kisiasa Whitney anaamini kwamba huenda hili likashindikana ikiangaziwa hali ya ukosefu wa ajira na usalama ulioko Kenya.
Working 4 days a week and having the holiday from Friday, Saturday and Sunday is a good thing actually, because first of all, he has said that Kenya will be a 24-hour economy, meaning we're going to be working like all day, all night, yeah? The people who are going to be getting into shifts, meaning I do think that is viable, it is possible. However, okay, maybe in the long run, but right now Kenya is not at a good place. The economy is not doing good. I think if everyone is just looking for just something to do. So even those 3 days, I think people are going to just be feeling frustrated. They want to go back to work. They want to make some money. People are really desperate right now. I think in the long run, we can look at that. But for right now, I don't think that's very viable. We are having high insecurity because people are unemployed. So I think when the country is more stable, when the economy is performing, I think we can look at that. But for right now, I do not think that's viable.
Donda sugu la ufisadi kwa upande mwingine lilitajwa kwenye manifesto, huku Wajackoyah akiahidi kuhakikisha kwamba washukiwa wa ufisadi watahukumiwa kwa kifo. Hili hata hivyo huenda likawa kinyume na desturi zilizoko nchini kama anavyoarifu Whitney.
Kenyans are very conservative, so I'm not very sure how they'll feel if they'll even allow for that to pass, that people will be executed. But I think corruption is a very, very it's a very important thing in Kenya, and we need to talk about it. However, the execution part, I think it's a bit controversial. Not many people would want to get into it.
Whitney vile vile aliwaomba vijana kutofurahishwa tu na manifesto na kutumia hicho kama kigezo cha kupiga kura, kwani manifesto ya Wajackoyah huenda isitimize matakwa ambayo wananchi wanahitaji kwa sasa.
This is populism. It's just to get the masses excited, but at the bottom of it, there's nothing much coming from it. The youth should not just get in the wave and the euphoria of everything. Let's just go back to basics. You'll just see there's nothing much that he's coming up with.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Beatrice Watare.